ACT Wazalendo,
Zanzibar kwanza, leo na kesho.
Shusha tanga,
Pandisha tanga, inaendelea, inaendelea.
safari safari Afadhali kidogo,
Makofi mengi mno.
Mmemheshimisha mlezi. Mimi nikiwa Jang'ombe na raha kweli kweli, manake ndo nasema ndo jimbo lilonitoa utoto hili maana ndio niloanzia maisha kama mtu mzima. Naam, ndugu mwenyekiti wa jimbo, ndugu kaimu katibu wa jimbo, ndugu mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, vijana wenye mji, ndugu wajumbe wa kamati kuu, mlezi wa chama wa mkoa, na kama alivyosema mwenyewe msimamizi, na wajumbe wengine wa kamati kuu mliopo, mwenye chama, mjumbe wa bodi ya wadhamini. Leo hamja watu wa Jang'ombe najua mnamjua, lakini ingependeza angesimama angalau mkajua yupo mwenyewe mwenye chama.
ACT Wazalendo,
Ndugu mwenyekiti wa kikosi kazi cha Ngome, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, ndugu viongozi wa tawi wa matawi, ndugu wanachama wenzangu na ndugu wananchi, assalamu alaikum. Kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza tukakutana hii leo. Kasema hapa kaimu katibu mkuu, naibu katibu mkuu kwamba na viporo vingi kidogo, lakini viporo hivi nilivianza Januari kulipa madeni. Haya ni madeni ya kuanzia Januari baada ya kunipa heshima ya kuwa makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hivyo kama makamu mwenyekiti ilibidi nije kwenu mnijue, niwajue, tupate kujuana. Kwa hivyo nashukuru kwamba leo tumepata fursa ya kupunguza katika madeni na kupunguza katika mkoa wa mjini. Lakini la pili, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa, kuwapongeza kwa sababu najua mapito tuliyopita, tulikotoka huko mpaka leo tulipo, lakini kwamba bado tupo na tunaendelea na safari. Kwa hakika isingewezekana hili kama si watu ambao tunajijua na tunajua tunakitafuta kitu gani. Ningetamani tuwe wengi zaidi, na naamini nitakapokuja tena, maana leo ni kama uharusi, lakini tutakapokuja tena naamini kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu wapo wenzetu wengine kutokana na mapito tuliyopita bado ni kama hawajaamini amini vile, wengine mpaka kila mtu ana namna yake ya kuamka. Mwingine akisikia kumechakarishwa tu basi ataamka, mwingine mpaka umtikise kweli kweli, lakini kuna wengine mpaka umwagie ndoo ya maji ndo ataamka. Kwa hivyo najua kwamba Hii safari tunaendelea nayo, na mimi kwa hakika imenipa moyo sana. Lakini pia niwapongeze na niwashukuru kwa dhati kabisa uongozi wa jimbo kwamba ile dhamira yetu bado tunaendelea nayo, na dhamira yetu ni kusimama kama taasisi na tukaendelea na shughuli zetu. Kama ingekuwa sikushughulika, basi hapa tuliposimama leo tusingeweza kusimama, pangeshauzwa au pangeshachukuliwa na tunatafuta wapi tuende tukafanye shughuli zetu. Lakini jingine niwapongeze kwa dhati kabisa waliotangulia kuzungumza, kuanzia mwenyekiti wetu, katibu wa mkoa na mwenyekiti wetu wa mkoa. Ye mpaka shira imemzidi kwa jinsi anavyoona mambo yanakwenda vizuri, akataka kufunua kijungu ambacho naam. Lakini inshallah maneno ya watu wa mjini taratibu, lakini tutafika. Tushampiga tairi. Naam, ina siku yake na inshallah haiko mbali. Lakini washukuru kwa maneno mazuri walioyazungumza, lakini nimshukuru zaidi kwa namna ya kipekee mlezi wa mkoa. Mmeisikia ladu ilivyokolea sukari na nazi vile vile.
Na mtama mpya.
Mimi huwa siku zote nafurahi akiwepo, na ndio maana naweza nikaahirisha ziara nikaambia hai mpaka uwepo, na hizi za mjini nilitaka lazima awepo. Maana sisi wengine kuna mahala tu tuna, lakini kuna mwingine tuna vilemba. Kwa hivyo hamwezi mkawa hata tukiwashwa hatuwezi hata kupenyeza mkono, inabidi tustahimili. Sasa nashukuru kwamba mlezi wa mkoa anatusaidia sana katika kazi hii. Lakini niseme hapa, nitangulie kuisema hapa hapa kwamba wengine ama kwa makusudi hupenda kulipotosha hili la kwamba tumo ndani ya serikali, lakini yanayotokea ndani ya serikali tunayasema, kutokuridhishwa kwetu tunakusema. Ingawa kwa mfano Tanzania bara mtasikia viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanasema pia ya serikali, lakini kwa wao si dhambi. Sasa mimi nataka niseme tu kwamba kwa chama chetu jamani, hili tumeliweka ni utaratibu wa kawaida, na sasa utakuwa ni utaratibu wetu wa kikatiba, kwa sababu serikali inafata masharti yake, ina sheria zake, kuna katiba ambayo wanafata. Lakini na kama chama pia tuna katiba na miongozo na taratibu zetu za kichama, na katiba yetu imesema wazi kwamba chama kazi yake ya msingi ni kuwa sauti ya wananchi. Tumefahamiana? Lakini pengine huko nyuma ilikuwa hatujaliwekea utaratibu madhubuti. Sasa tumeona kwamba tumeliwekea utaratibu maalum. Kwa upande wa serikali ya muungano au Tanzania bara, ambapo hatuko ndani ya serikali, tumeweka watu wanaitwa wasemaji wa kisekta. Hawa kazi yao ni kutazama mambo yanavyokwenda, wananchi wanasemaje, na baadaye kuyasemea, ukiwachia yale yanayosemwa Bungeni, na tumeona wanavyofanya kazi nzuri sana. Kuna mengi mpaka leo tumesikia kule Tanzania bara kwamba serikali ina takriban inatoa ruzuku ya karibu bilioni 100 kufidia bei ya mafuta, lakini sisi ni mashahidi, hatusubiri mtu aseme kwamba wazo lile, kilio kile cha wananchi ilikuwa ni chama cha ACT Wazalendo ndio waliokisema mwanzo, na wakatoa mpaka njia ya kuzipata pesa za kufidia pesa zile. Tunashukuru kwamba hilo limefanyika na mambo mengine vile vile. Na kwa Zanzibar tumesema tukiwa ndani ya serikali lazima tuwe bado, hata kama sisi tutakuwa ndio tunaongoza serikali, haiwezekani kwamba chama kikae sasa kiwaachie waliomo ndani ya serikali wafanye wanavyotaka, kwa sababu chama ndiyo mtetezi, ndiyo sauti ya wananchi. Tumefahamiana jamani? Kwa hivyo juzi katika vikao vya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu, hili tumeliwekea utaratibu rasmi kwamba tutakuwa na kitengo maalum cha kufuatilia utendaji wa serikali, iwe tunaongoza serikali sisi au tumo ndani ya serikali. Chama lazima kiendelee kufanya kazi hii, na ndiyo tutakapopata uwajibikaji, kwa sababu si kila mtu ataingia kwenye serikali. Tumefahamiana? Si kila mtu kwamba ataingia kwenye serikali. Watakaoingia kwenye serikali wachache, na wengine wakisha kuingia kwenye serikali wana kawaida ya kujisahau, kufikiria safari yao wamefika, kumbe safari yao ni kuwafikisha wananchi pale wanapotaka. Sasa lazima mchungaji awepo. Ukisha kumfikisha pahala mtu kwenye serikali akafanya anavyotaka, akijua kwamba hana wa kumuuliza huku, ndio tutafika au sababu kubwa ya kufika hapa leo tulipofika. Kwa hivyo sisi tumesema kwamba tuwemo ndani ya serikali, tuongoze serikali, lakini chama lazima kiendelee kutimiza wajibu wake, kwa sababu serikali si ya chama, serikali ni ya wananchi, na wananchi wanataka waone serikali inawatumikia. Isiwe hadithi ya mzee wetu mmoja aliwahi kumwambia mzee Jumbe, alimwambia mzee Jumbe, wenzetu wamenunua punda kwa ajili ya kupanda yule punda, lakini sisi kwa haya mambo yanavyokwenda tumenunua punda, lakini huyo punda anatupanda sisi. Maana serikali imekuwa kama mzigo mkubwa sana kwa wananchi, badala ya kwamba iwe ndio kitu cha afueni cha kuwatumikia watu. Ndio utaratibu wa kidunia. Basi mzee Kingala alimwambia mzee Jumbe, siku hizo rais haambiwi, lakini yeye alifika akamwambia na akawekwa ndani. Lakini mzee Jumbe aliposikia akawekwa ndani akawa mkali, kwa nini sikasema tu? Kwamba watu wanakuona wewe uko bizi, mgongoni umebeba punda. Haya, ilikuwaje? Wanasema jamani, tumpelekeni hapa jirani hapa kidogo chekundu kidogo, mambo yamesha. Lakini ndio yanayotokea kwa utaratibu tunaokwenda nao. Sasa ili tusifike huko, tuendelee kuwa na akili zetu timamu. Huyu punda tupande sisi, atusaidie. Basi ni lazima chama kiendelee kusimamia serikali. Hili lilisema Nilisema lizungumze kuliweka bayana, maana mnaweza mkapotoshwa, mnaweza mkaambiwa maneno ambayo sio sahihi. Usahihi na ukweli wake ni huu. Lakini nirudi tena kwenye ziara yetu. Nilisema kwamba madhumuni ya kwanza ni kuonana, mkanijua, tukajuana, kwa sababu mmenipa kazi ya kuitekeleza. Ndio ambacho mmetukabidhi. Lakini kazi kubwa baada ya kunichagua ni kutekeleza yale ambayo chama kimejipangia. Na chama kimesema tuko katika msimu wa ujenzi wa chama. Kwa nini ni muhimu kujenga chama? Kuwepo kwenu hapa ni dalili kwamba nyinyi mnajua umuhimu wa kujenga chama, kwa sababu chama ndiyo kitakachotusaidia, ndiyo chombo chetu cha kufika kule alikotuambia mlezi wa chama hapa, kwamba madhumuni makubwa, dhamira kubwa ya chama chetu tunapozungumza safari iendelee, ni safari hii ya kutoka kwenye madhila, ya kutoka katika hali ambayo ya kudhalilika, twende kule tunakostahili. Hapa tulipo pengine inawezekana sisi tusilione hilo, lakini hapa tulipo ni ushahidi wa kutosha ya kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya hapa tulipo, kwa sababu njia hii mimi nadhani nimeipita zaidi ya miaka 30 iliyopita, hii njia hii, lakini kwa miaka 30 iliyopita haijabadilika, iko hivi hivi. Hivi hivi, umeshanifahamu. Lakini na jengine leo kwamba tuko pahala kwenye hema kama hili, tumeshindwa kuendeleza pahala ambapo tulipaswa kuendeleza na tunao uwezo wa kuendeleza. Basi hii ni dalili ya kwamba bado kuna mambo makubwa ya kuyafanyia kazi, kwa sababu uchaguzi tuchukulie wa 2020 tu, tusende nyuma, wa 2020 kama ingekuwa si dhulma iliyopita uchaguzi wa 2020, leo chama chetu kingekuwa na uwezo au kina haki ya kupata kila mwezi si chini ya shilingi milioni 120 kutokana na ruzuku, kutokana na michango ya viongozi mbalimbali, wabunge, wawakilishi na wengineo. Tukipiga hesabu sisi tunaona tu watu wamechukua majimbo, hadithi imekwenda. Lakini dhulma ile ndio iliyotuweka hapa leo. Akipita hapa wewe kuibia, atakudharau, atasema unaona walipokaa, tukae wapi na wewe umetuibia. Kwa sababu kama si wizi ule leo tungeweza kujenga hapa, ama si kweli jamani? Milioni 120 kila mwezi mmoja, kwa mwaka ina maana ni ngapi? Ni bilioni 1 na milioni 240. Bilioni 1 na milioni 240. Leo kila unachotaka kufanya lazima upitishe bakuli, na watu wamekaa, wallahi hata mshipa hauwapigi. Mtu kapwa jimbo anajua kwamba mimi kura zangu hapa ni 200, lakini katiliwa kura 3,000, kaambiwa kashinda. Mwenyewe anajua ndani ya moyo wake kwamba hapa nimeibiwa nikapewa, Hasa ingekuwa ni mchezo wa karata au ingekuwa ni mchezo wa bao kwamba umeiba kete, si mkimaliza mchezo yamekwisha. Wanasema kwamba kueleza yale ambayo kama Zanzibar, kabla hatujaenda bungeni kwenye bunge la katiba, kwamba Zanzibar haki zetu ni hizi, mambo ambayo tunapaswa tuyarekebishe haya, lipi tuna. Lakini kuna dadangu mmoja mle ndani ya baraza kwa mwakilishi akasema kwamba sasa ya nini kuhangaikayo, wewe unafikiria sisi viongozi wetu kwa hivyo wanavyokwenda wanavyoshauriana ndo hatupewi mambo hayo. Yaani kwake yeye ile kugaiwa tunachotaka kugaiwa kwake yeye ishamtosha, kwa sababu akidai ana wasiwasi wa kwamba anaweza akakosa uwakilishi, na uwakilishi ule ilikuwa kama ndio nini, maana ndio ilikuwa mara ya mwisho, hakupata tena nadhani. Mimi nikamwambia simple tu, nikamwambia sikiliza, katika haya maisha, nitumia neno si zuri nadhani, nikamwambia katika haya maisha hata hawara ukimpenda vipi harithi. Hata ukimpenda namna gani, mwisho wa siku harithi. Sasa na sisi tulichotaka hapa hatudai haki za kihawara, hapa tunadai haki zetu za kisheria. Hakuna, huwezi kwenda kwenye nchi kwa hisani.
Hebu rejea tena kidogo mpaka hapo.
Na ndo nasema hashakum, manake pana wakwe zangu hapa. Ndio maana mwenyekiti wa nani, katibu, sipendi nilirudie sana. Nimelisema kwa dharura tu ili tupate kufahamu kwamba sisi hatudai kwa sababu inakuwa tushapendwa. Sisi tunachodai ni haki ya kisheria, haki yetu kama nchi. Tumeingia humu, hatukuingia kwa hisani wala kwenda kutafuta hisani. Tumeingia kwa namna ya kutafuta kuendesha mambo yetu kwa pamoja, na tumeingizwa, hatukuingia. Sasa tunachosema huko ndiko wenzetu waliko, maanake tuwasome, hizo ndio mwisho wa akili zao, ndio kwamba jambo la haki yako, lakini madamu unafanywa hisani ishatosha. Kwa hivyo tunasema katika hili tunasema na tunashukuru kwamba watu wengi kila siku wanazidi kufahamu. Na wanafahamu kwa nini? Kwa sababu ya haya tunayoyazungumza, kuwa wa kweli, kuwa wawazi. Wengine ni kwa sababu hawafahamu tu, lakini kila aliyokuwa binadamu kweli, aliokuwa kweli kazaliwa ni mzawa, ni mtu wa nchi hii, alokuwa na pengine alokuja kufanya biashara, huyo haitomshughulisha. Pengine kaja hapa kuja kuajiriwa, Sasa huyu litamshughulisha nini? Kwa sababu akimaliza mkataba wake si atarudi kwa nyumbani anako kwengine. Sisi hatuna kwengine, ni hapa hapa.
Zanzibar ni kwetu, hakuna pengine.
Hata ukienda wapi, ndio maana unakuta watu wa nchi hata akiwa wapi bado ana imani na mapenzi ya nchi hii. Na haya aliyozungumza ni kwamba kila siku, bahati nzuri, kila siku unatoka ushuhuda wa hii dhulma ambayo tunaipata ndani ya muungano, kama ile alilozungumza. Mimi napenda labda Mheshimiwa Jussa umesahau, lakini tarehe 8 Oktoba mwaka 2015 mlinialika pale Masons kuja kutoa mada kwa wagombea wetu kwa wakati ule, na hili nililisema, nilitolea ushuhuda kwamba wakati wa kuingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, Dr. Salmini naye si ni CCM, lakini alilikataa kata kata, na mimi ndio alonipa kazi ya kuandika barua ya kupeleka huko serikali ya muungano kulikataa. Akaniita nyumbani kwake kidogo, tuweke hoja za kisheria, kwa nini Zanzibar hatuwezi kuingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kutumia mgongo wa Tanganyika. Uko uwezekano na hili lifanyike. Barua ile na hakika haikujibiwa, lakini haya yako mengi. Sasa haya hata kama yako na yanajulikana kwa wenzetu, mazingira yao hayaruhusu. Kwa hivyo niseme kwamba kazi hii itategemea vipi sisi tumejipanga. Na mimi nashukuru, nasema bado Jang'ombe pamoja na hali yetu tulionayo, mimi naamini tunayo fursa na naamini chini ya usimamizi wa mlezi basi Jang'ombe itaimarika, na mimi sina wasiwasi kwamba huko tunakokwenda Jang'ombe itakuwa ya purple. Mimi napenda kusema purple, wengine ukisema zambarau inawachanganya kidogo. Anaweza akafikiria ile ya kula, lakini hii ya rangi. Lakini la pili kwa hivyo labda kabla sijaenda la pili, kwa hivyo la muhimu katika hili, mimi nikitizama hii idadi ya watu na hali ilivyo, naamini kwamba Jang'ombe tukisema leo ACT Kiganjani lazima tuwaongezee malengo, na kwa sababu naamini kwamba inawezekana. Namshukuru mwenyekiti na katibu wake, wana mipango mizuri katika hili wa mkoa. Naamini watasimamia majimbo tufike kule tunakotaka. Mimi niwaahidi tu kwamba tutashirikiana nao ili hili jambo tuweze kulisimamia ipasavyo. Lakini la pili dogo la kumalizia ni kwamba mnatuona, mmetupa dhamana, tunakwenda tunarudi, mengine mnasikia. Kwa hivyo moja ya madhumuni ya ziara hizi ni kuwaeleza jamani, tumefika wapi, tunaelekea wapi, kwamba pamoja na hali iliyokuwa, pamoja na mapito tuliyopita 2020, uamuzi wetu wa kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, sisi hatukuwa na madhumuni ya kutafuta vyeo. Ndio maana wenzetu pamoja na hali sisi tulioonesha ubinadamu, uungwana tulioonesha wa kuingia kwenye GNU ambayo imewapa wao uhalali, pamoja na yote yaliyotokea, kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ulitegemea mtu muungwana authamini kweli kweli kile kitendo cha kuingia kwenye serikali ya GNU. Lakini najua kwamba na nyote mnajua kwamba hayo hayajatokea kwa kiwango ambacho kinastahiki kitokee. Lakini sisi tumesema sawa, safari iendelee. Maana nitawapa mfano mzuri tu kwamba kwenye serikali hizi za mitaa, sitaki hata kuja serikali kuu, serikali hizi za mitaa ukiachia madiwani nadhani 111 wa kuchaguliwa, kuna madiwani karibu 55 wa kuchaguliwa, wa kuteuliwa na waziri wa tawala za mikoa, kitu ambacho sisi tunasema kwamba hili halikubaliki katika serikali za mitaa. Ikija serikali ya ACT Wazalendo hilo haiwezi kukubali. Serikali za mitaa waachiwe wenyewe wananchi wachague. Hii ya uteuzi haya Ni mambo ya ghilba ghilba, ni kutaka kujiongezea uhalali pahala ambapo huna uhalali. Serikali za mitaa haiteuliwi mtu. Serikali za mitaa ni wenyewe wanaamua tunamtaka nani. Huku shatilia masheha chungu nzima, maana masheha nchi hii 388, madiwani wote wa kuchaguliwa 111. Haushawateua wako kule, ndo waliochukua hizo serikali za mitaa. Lakini katika hizo 50 za kuteuliwa na waziri, basi kweli kama una serikali ya umoja wa kitaifa husemi hata hii moja na wateua na hao. Tumeelewana? Hata moja basi usemi. Wengine wamechukua wameteua mpaka wafanyakazi wa serikali, eh? Mpaka wafanyakazi wa serikali. Lakini sisi tumesema safari kwa sababu hatukuja kutafuta uteuzi. Kwa hivyo kazi kipindi hichi tulichofanya, moja ni kuandaa mapendekezo ya namna gani turekebishe kuelekea huku tunakokwenda. Lakini la pili ikatokea na kikosi kazi, nadhani mmesikia. Chama chetu kikajiandaa na kikapeleka mapendekezo kwa niaba yenu. Na mimi niwahakikishie kwamba kikosi kazi chenyewe na wengine wamethibitisha kwamba chama cha ACT Wazalendo peke yake ndio kilichojipanga kikapeleka maoni yanayofahamika kwa kupeleka mpaka na kitabu. Naamini mlezi alipopita huko nyuma aliwaeleza haya, lakini mimi naomba niyathibitishe yale aliyowaeleza. Lakini imekuja timu pia ya kuchukua maoni kuhusiana na nini kirekebishwe katika uchaguzi, na chama chenu kikajiandaa, viongozi wenu wakajiandaa, wakapeleka maoni ambayo hakuna mtu mwingine yeyote ambaye aliyapeleka. Hata waliochukua, maana hao ni Umoja wa Mataifa, waliochukua yale maoni walisema, nyinyi mnajua kitu gani kifanyike, nyinyi mmejiandaa. Na mengine na mengine ambayo sasa hivi si wakati wake, pengine ikisha kutoka maua angalau ikitoka matunda tutakuja kuambia nayaona jamani. Lakini tunachowahakikishia ni kwamba viongozi wenu mmetuamini na nawahakikishia kwamba tunafanya kazi hizi kwa umakini ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja unakuwa uchaguzi wa kweli, uchaguzi wa haki, uchaguzi uliokuwa huru. Na hili sisi tuwaambie kwamba hili ndiyo sharti na hii ndiyo sababu ya kuendelea kuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tukishindwa katika hili, tukipata vikwazo, tukaona kwamba hakuna mwelekeo wa hilo kutokea, tutarudi kwenu, tutarudi kwenu. Mimi sina haja ya umakamo, wenzangu hawana haja ya uwaziri. Haja yetu ni kuinyoosha nchi hii kwa faida ya kila mtu, kwa sababu tunaamini kwamba inawezekana Zanzibar hii ikawa mpya na ikenda ikafika inakostahiki, kwa sababu tunayo mifano na tunajua wapi pa kutengeneza, wapi pa kunyoosha. Nimewapa mfano mdogo tu wa Mauritius, lakini ule ni mfano mkubwa. Tuna nchi kama kijinchi kidogo zaidi Seychelles. Seychelles ni yani, kama unatoka Makunduchi basi ukifika Pete pale ndio ishamalizika nchi nzima, maana ni kilomita za mraba 450. Ukifika pale tayari ndio nchi ishamalizika, huku bahari. Na leo wako mbali kuliko Zanzibar. Watu 100,000 wana sarafu, wana kila kitu chao.
Nao walikuwa kwenye matatizo kama haya. Maana yule rais wa sasa aligombea urais miaka 6 hakupewa. Mara ya 6 ndo akashinda, na wakasema jamani, tunahitaji kwenda mbele kwa sababu ya uhuru. Pamoja na kwamba kile kijinchi kidogo, lakini wana bahari kubwa kuliko nchi yoyote ya Afrika, kwa sababu ndogo tu kwamba wamekuwa huru. Wana kilomita za mraba 1,300,000 za bahari. Sisi kilomita 60 hapo, wenzetu wanasema pia na hizo pia, maana kutoka Kizimkazi mpaka Fungu Mbaraka ni kilomita 60, na hizo mwenzako anakwambia hizi zangu. Mnafahamiana jamani? Wasiwasi wetu sisi wengine ni kwamba katibu na mwenyekiti, haya mnayajua na walioko chini yenu. Maana mimi wasiwasi wangu ni hawa ambao walioko wengi waliozaliwa kuanzia 90, watakuja kufika pahala wataona ndio haki yao wao kutawaliwa, kunyang'anywa. Maana ingekuwa si haki yao wazee wao wasingekubali. Sasa sisi lazima tusimame tuseme hii sio haki, tulitezwa nguvu, lakini sasa tunaitafuta haki kwa njia ya amani. Tunafahamiana? Na katika hili jamani, mimi nashukuru, na ndio maana nafanya kazi kwa amani kweli kweli, kwa sababu najua na watu madhubuti kweli kweli. Safu takriban ya viongozi wote, na alokuwa haamini katika hili, Mungu alivyokijalia chama hichi unyauka akadondoka mwenyewe, wala hatutumii nguvu, hatufukuzani huku. Alokuwa hasimami katika hili, kwa sababu tunasimama katika jambo la haki. Kwa hiyo utamuona tu wewe mwenyewe atapata sababu ya ajabu ajabu, atanyauka, atadondoka. Kwa hivyo alhamdulillah kwamba leo wanaobaki basi alhamdulillah, mimi niwaambie ni watu madhubuti, na umadhubuti wetu ni kujua tunakwenda wapi. Mimi nasema nchi bwana hii ni nchi tajiri sana. Zanzibar ina uwezo wa kufika mbali. Watu wengine kule bara ukizungumza haya nasema mna nini nyie? Kiji nchi hichi hamna chochote. Mwambia kule kwetu anasema tonga situi. Wanasemaje? Tonga situi. Sio kaliona nazi kubwa ukasema hilo lenye tu. Unawezekana usipate hata kikombe kimoja. Koroma. Kwa hivyo na sisi tunachosema kwamba sisi tunawaambia kwamba, na hapa mfano mmoja tu mdogo, kwamba wenzetu kwa mfano nchi ya Tanzania bara, na hii ndio inaonesha umuhimu wa watu kujijua mkajipanga. Mnaweza kuwa na kila kitu. Wanapa mfano, nadhani hata kwenye nilipoambia kikosi kazi, maana wenyewe walikuwepo wengi pale, nikawaambia na wakasikiliza kwa makini, nashukuru, kwamba kuna kitu hakijakaa sawa nchi hii, kwa sababu haiwezekani mkoa kama wa Tanga ukubwa wake ni sawa sawa na Rwanda. Rwanda ina serikali, ina rais, sijui ina majeshi na kila kitu, na leo iko mbali, maana kwa mwaka inakusanya karibu dola bilioni 1 na milioni 500, sijui ni trilioni ngapi hizo. Wakati Tanzania serikali zote zile za mitaa za bara zinakusanya chini ya trilioni 1. Sijui wanaojua hesabu, sijui ni dola ngapi hizo.
Lakini kikubwa zaidi, mkoa kama mfano Tabora ambao una kilomita za mraba 76,000 unatoa nchi tano za Afrika na chenji ikabaki. Uko wapi leo?